Hawezi kujua thamani ya mke. Lakini kama ulifuatilia mwenyewe, mbu alikukong'ota kweli kweli. Ulikuwa unasubiria mlangoni katoto ka watu katoke, kumbe siku hiyo hakajanya chai. Unang'atwa na mbu hapo ili ukapate. Unakasubiria kwenye kwaya, kumbe siku hiyo kakaendi. Unakasubiria chuoni, kumbe siku kameomba ruhusa. Unakanyatia ili ukapate. Umeongea uongo wote ulioko duniani mpaka shetani alikushangaa. Ulijitahidi ili ukapate, ndo kakikukubali ukachezea ovyo. Lazima ukalinde, lazima ukatunze. Huwezi ukaachia dada zako wanakatukana ovyo, wifi wifi, nasema we mnamjua nilikomtoa huyu, mnamjua mpaka alinikubali mimi. We mkome kabisa. Mwenzenu nilikapata, niliazima suruali na magari ya watu. Saizi ndo kananiuliza lile gari liko wapi, naambia liko garage. Ama garage kilichoharibika inabidi liagizwe Japan. Kumbe liazima magari yampate, kumbe liazima nini yampate. Wakati mwingine kuna binti moja aliamua kumwacha mume wake eti kwa nini hukuniambia ukweli? Ulinidanganya. Kwa hiyo sio mwaminifu, mimi naamua kutoka. Wewe mwenzako alitumia gharama zote akupate. Kwa hiyo yani huwezi kuona mbinu aliyotumia ili akupate. Wewe bado unang'ang'ana tu na uongo aliyosema. Kweli alikosea, lakini kwa nini alikosea? Kwa nini alikosea? Kwa nini alisema uongo? Ungekuwa na akili usingedili na uongo, ungedili na sababu ya kuongopa. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mwambie wewe ni wa thamani, mwambie jirani yako wewe ni wa thamani. Kwa hiyo baba, ukimjua mke wako kwamba ni wa thamani, utamtunza, utamnunulia vitu vingi vya thamani, Ndio maana mimi wakati mwingine nashangaga vijana, anamwita mke wake, huyu ndio pipi wangu. Pipi shilingi ngapi? Shilingi 10. Shilingi ngapi pipi? 50. Maana hakuna mwita mke wako wewe ndio huyu ndio 50 wangu. Taja vitu vya thamani. Mwambie wewe ni hama wangu, hama wangu. Wewe ni VX wangu. Tunajua kweli unamjua mke wako ni wa thamani.